Mtihani uliokuwepo leo hii, wanaume wamesahau haki zao, wanaume wanatunyima haki zetu, wanawake wa Kiislamu. Wanaume leo hii imepelekea wanawake tutoke majumbani, tumejaa masokoni, tumejaa mabarabarani, tena sijui hata sijui imekuwa vipi. Sasa hivi tuangalie haki za mke kwa mume. Mwanamke ana haki gani kwa mume wake? Mwanamke ana haki gani kwa mume wake? Ina maana mwanamke kama hajatimiza, mwanaume kama hajatimiza hayo, unamfanyia dhulma mke wako. Unafanya dhulma na utatafuta majibu ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ulimtaka mwenyewe, ukaenda ukapiga magoti, ulilia, ukatoa mahali, ukafanya kila kitu, taratibu zilifuata. Leo hii umemleta hapo nyumbani, humtekelezei haki zake. Hiyo ni dhulma kubwa tena yenye kuangamiza. Haki ya kwanza mwanaume inabidi amfanyie mke wake, kwanza kumlisha. Kumlisha, sio achukue chakula na kumlisha mdomoni, hapana. Ina maana atafute pesa, ina maana matumizi ya pale nyumbani mwanaume ayamudu, watu wale kadri ya uwezo wa mume utakapofikia hivyo hivyo. Ikiwa uwezo wake kumlisha bamia, basi anunue fungu moja la bamia na unga paliwe pale, lakini tayari atakuwa ameshatoka katika dhima hiyo. Ikiwa uwezo wake wa kununua nini mchere, basi anunue, lakini matumizi ya pale nyumbani, haki hiyo mwanaume amtimizie mke wake haki hiyo. Lakini mtihani uliokuwepo leo hii, wanaume wamesahau haki zao, wanaume wanatunyima haki zetu, wanawake wa Kiislamu. Wanaume leo hii imepelekea wanawake tutoke majumbani, tumejaa masokoni, tumejaa mabarabarani, tena sijui hata sijui imekuwa vipi. Sina maana kwamba haifai wanawake kwenda masokoni kutafuta riziki, hapana, ila imekuwa yani imekuwa ni too much, yani imezidi mno. Na imezidi kwa sababu gani? Kufanya biashara si haramu, kutafuta ni ibada. Kufanya biashara ni ibada au kutafuta ni ibada. Lakini biashara hii sio kwamba inafanywa mwanamke huyu anafanya biashara kwamba ni ibada. Mwanamke huyu sasa hivi hatua iliyofikia majumbani, haki hazipatikani, wanaume hawatekelezi majukumu yao, mwanamke anakaa hali mbaya, watoto hawapati, inakuwa mtihani, watoto wanageuka machokoraa, baba amekimbia familia, majukumu hayatekelezi tena, mwanamke hana jinsi, anatoka anakwenda masokoni, anakwenda wapi, anakwenda wapi, hatimaye wengine wenye imani iliyokuwa ndogo au ambao imani bado tu mpaka anafikia kuingia katika biashara za kujiuza, biashara ambazo hazifai kutokana na wanaume. Wanaume jamani, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, watekelezeeni majukumu wake zenu. Mtamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wanaume sio wote, baadhi ya wanaume imekuwa nyumba zao wamezitelekeza, majukumu yao hawatekelezi, kwa hiyo imepelekea mambo hayo. Lakini pia kumvisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamume anafikia kusema mume wangu, basi nipe pesa niende nikanunue na mimi nguo. Ah, mimi mwenyewe sijavaa nguo mpya na mwaka wangapi, unipe wewe pesa ya kazi ya? Sina hela mimi. Huo ni mtihani. Mwingine kiukweli unaweza ukasema hana kweli, lakini mwingine anayo na hataki, anayo na hataki. Hiyo hela ya mboga nayokuachia si ndo bane bane? Sasa ushasema hela ya mboga, nataka hela ya nguo. Nipe pesa nikanunue nguo, ni haki yangu. Kukosa kupo, vipato vinatofautiana eh? Lakini wanaume katika swala hili baadhi yao mmeyumba au wameyumba, hawatutekelezei wanawake, imekuwa mtihani. Tena wanaume sasa hivi wanasema kabisa, mke wangu hali ngumu, jiongeze. We mwanaume, mimi nijiongeze na nini? Nijiongeze na nini unavyoniambia? Sasa hii kauli ya jiongeze, hali ngumu, mimi nipate hela wapi nikupe wewe nikununulie chakula ni familia hapa? Si anakupangia mahesabu. Sawa, sijakataa hali ngumu, lakini unaniambia nijiongeze, nijiongeze na nini mimi nitakachojiongeza?
Ina maana nijiongeze, nitafute mtu mwingine ambaye aniongeze, anipe hela matumizi au vipi? Kwa hiyo mtu mwenye imani ambayo iliyokuwa bado haijakomaa, kauli kama hizi zinampoteza mwanamke. Asema aha, kumbe mume wangu ameniambia nijiongeze, basi sawa. Akipigwa mkono anakubali, si ameambiwa ajiongeze. Kwa hiyo wanaume mnajipalia makaa wenyewe, wanaume mnajipalia makaa wenyewe, sio wanaume wote, baadhi ya wanaume, lakini haya mambo yapo yanaendelea katika dunia yetu hii. Lakini pia tendo la ndoa ama jimai ni haki kuipata, mwanaume amtekelezee jimai. Mtihani uliokuwepo, mwanaume anahama nyumbani, haijulikani wapi ameenda. Mwanamke huyu hapati tendo hili miezi 2, miezi 3, wengine mpaka mwaka anakaa huko. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu ananiambia hivi, UKHTY, mimi mwenzio mume wangu, kwani hakuna dua hata ya kumwombea mtu anipe talaka nipunzike moyo wangu, nipunzike moyo wangu, nimechoka. Yaani mwanaume huyu anakuja miezi 2, anafululiza miezi 2 anakuja, akishaondoka miezi 2 humuoni, baada ya miezi 6. Sasa hii miezi 6 mimi nakula na shiba, nini kinatokea? Ananitafutia nini mimi huyu mwanaume? Sijui anakwenda wapi, haniagi wala wakati huo ameondoka hanitumii hata pesa ya chakula, hata simu kupiga hapigi, hata mtoto hali tu kuulizia haulizii. Kwa hiyo anakaa huko, sijui anakaa wapi mtu huyu, sijui hata anaishi wapi. Akiondoka, akija ndo amekuja, akiondoka ndo ameondoka, anakokwenda mimi sipajui, haniagi. Na mpaka nafikia kusema hivi, huyu mtu mzima au amekufa? Wake mauti tunatembea nao. Hali imekuwa mbaya, wanaume si wote, nikiendelea kukokoteza, sio wote, baadhi ya wanaume mambo haya wanawafanya kutufanyia sisi wanawake, yanaendelea mambo haya. Kwa hiyo mtu atajimai hataki, au mwingine inakuwa ni mtihani pia. Anaweza ukakaa naye nyumba moja, kwambia mimi na mume wangu tunakaa, lakini maisha yetu ya mtihani, tunakaa chumba kimoja. Kwa hiyo mimi nakaa chumba cha watoto, yeye naye anakaa chumba chengine. Kwa hiyo siku ambayo atajisikia, siku ambayo atatamani hilo tendo la jimaa, ananipigia simu, njoo, naenda kule. Hataki kulala na mimi. Yaani hiyo siku atanipigia inapita hata miezi 3 minne, napika nakula, yeye anaingia kwake, mimi nalala na watoto. Yeye anakula, anashiba, anaenda kitandani, analala na mimi nalala na watoto. Mpaka siku akitaka yeye mwenye, mimi sina amri ya kumwambia mume wangu bwana njoo, hataki. Usiseme. Atakwambia maneno, mimi ni ukiniambia hivyo nikilala na wewe na kuona kama nyoka, si vipi, sababu tele. Jamani, kweli mambo haya jamani, wanaume eh? Basi wanaume ambao wanafanya mambo haya tumuogopeni Allah subhana wa ta'ala, muogope Allah subhana wa ta'ala, badilike. Lakini pia ihsani juu ya mke wako, wanaume mtufanyie ihsani. Wanawake wamejaliwa sana ihsani juu ya waume zao, lakini wanaume juu ya kuwafanyia ihsani waume zao wanaogopa, wake zao wanaogopa kuambiwa wamepewa limbwata. Hapana hivyo, tupo katika ibada ya Allah subhana wa ta'ala. Ndoa ni ibada, narudia tena, usimwogope kiumbe ukamhasi Allah subhana wa ta'ala. Ihsani iwepo, ihsani, ihsani. Msaidie mke wako, umhurumie mke wako. Basi tena siseme tena kwamba ndo tumeshasema kama tulivyosema huku, utakapomwita itikie, usifanye hata ihsan. Kuna ihsan saa zingine labda anaumwa, anajisikia labda anakwambia labda kichwa kinaniuma mume wangu, basi muelewe, ihsani pale ifanyike. Huruma pia, sio unampa makazi tele kama vijijini kulima, unamkatia mraba hapa mpaka kule. Wewe asiseme jambo lolote tena, akisema wewe pepo zenu ziko chini ya nyayo yetu, na nikukosea utakuwa ingi peponi. Hamna jamani, jambo kama hilo. Ihsani ziwepo, tuhurumiane, tutekeleze ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakapohurumiana na mapenzi nayo pia yana Yanapendeza, yani mapenzi yanakuwa hayazeeki. Naona tumeshaangalia katika hiyo, ndo ilikuwa haki ya mwisho kwa upande nilizoziandaa hapa. Haki ziko nyingi jamani, lakini kwa uchache ni hizo.